Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Chalinze. Leo tarehe 18 halmashauri tumefanya baraza la madiwani, ambapo katika baraza la madiwani leo tumepitisha bajeti yenye jumla ya shilingi bilioni 50 milioni 647 205 na 758. Hiyo ni jumla ya bajeti yote, ambayo kati yake mapato ya ndani jumla yake ni bilioni 7 na milioni 999 210 elfu. Kati ya hizo utakuja kuona kwamba tunapozungumzia mapato ya ndani tunazungumzia mapato ya ndani yale ambayo ni halisi na yale ambayo mchanganyiko. Kwa hiyo ukiondoa mapato ya ndani yale ambayo ni michango ya jamii ikiwemo ada, chakula, kuna wanafunzi wanaokaa hostel wanalipa chakula, lakini vile vile kuna michango ya afya ya jamii CHF, kuna user fee katika upande wa afya. Kwa yeye yenyewe jumla yake ukiangalia michango ya jamii kwa upande wa elimu inafikia shilingi bilioni 1.8, lakini kwa ada za sekondari milioni 84. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa ukija kuondoa tunakuwa na mapato halisi ya mapato ya ndani jumla yake ni bilioni 6.079. Hayo ni mapato ya ndani halisi ambayo yanakwenda moja kwa moja kutekeleza kazi mbalimbali za halmashauri. Vile vile upande wa mishahara ni shilingi bilioni 31.6. Matumizi ya kawaida ruzuku ya kutoka serikali kuu ni bilioni 3.9. Miradi ya maendeleo jumla yake ni shilingi bilioni 7.01. Kwa hapo kwa ujumla inakuja kutupa kwamba bajeti yetu kwa halmashauri ya wilaya ya Chalinze kwa mwaka ujao wa fedha iliyopitishwa ni bilioni 50.6. Hii inahusisha fedha mbalimbali za wafadhili kama Basket Fund na nyinginezo, TSPF tunayo pia upande wa afya. Lakini nikizungumzia zaidi ni mapato ya ndani. Mapato ya ndani sisi tumeomba, tumepeleka mapendekezo kwamba 60% ya mapato yetu ya ndani yaende kwenye miradi ya maendeleo na 40% itatumia katika shughuli za kawaida. Ambapo sasa ukiangalia katika miradi ya maendeleo tumejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinafikiwa na zinatolewa za uhakika. Na ndio maana utakuja kuona kwamba asilimia kubwa ya fedha hizo zimekwenda moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba jitihada zilizofanyika za jamii kwa kuanzisha miradi yao inafanywa kazi. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba upande wa afya tumetenga karibu shilingi milioni 375 kuhakikisha kwamba zahanati zinaboreshwa vijijini, kuna nyumba, kuna majengo ambayo yalijengwa na wananchi. Lakini ukija kuangalia elimu msingi tumepeleka milioni 502 na 130. Hizi zimekwenda moja kwa moja kuhakikisha kwamba kwa mfano kati ya hizo milioni 502 shilingi milioni 187 zenyewe zinakwenda kushughulikia nyumba za watumishi za walimu na vyumba vya madarasa ambavyo vilijengwa, tunaamini vitakamilika, vitatumia karibu shilingi milioni 255 na shilingi milioni 60. Bado kuna uhaba, kuna tatizo la vyoo, matundu ya vyoo. Wanafunzi ni wengi na mara nyingi kunakuwa na ratio ya wanafunzi kwa vyoo. Wanafunzi wa kiume wanatakiwa wawe 30, nafikiri 25 katika tundu moja, na wa kike ni matundu wanafunzi 20 kwa tundu moja. Kwa hii ratio inatufaa tuwe na mahitaji ya vyoo, matundu mengi ya vyoo, ambako nayo pia tumelipa kipaumbele. Kwa upande wa elimu sekondari karibu milioni 553. Nadhani nakumbuka mwaka huu tulifikia hatua tulibadilisha miradi. Tulibadilisha kazi ya miradi tuliyokuwa imepitisha kwa mwaka 18 18 19. Sasa hii tumeona kwamba hili lisitokee. Tunapofanya budget au planning tunaangalia kitu cha mbele. Sasa kama mwaka huu tulifikia hatua tukabadilisha miradi hii tupokee kidato cha kwanza, maana yake ni kwamba kwa jinsi yote mwakani pia tutahitaji kupokea kidato cha kwanza wengi, lakini vile vile hao ambao tumewapokea mwaka huu wataingia kidato cha pili. Kwa hiyo kutakuwa na mahitaji pia wanafunzi hao kuwaingiza kidato cha pili ili wahame wawapishe wenzao. Kwa hiyo tumejaribu kuiangalia hili kwa umakini, lakini kwa Chalinze tumekuja kuona kwamba kuna msongamano mkubwa sana katika eneo la Chalinze pale wanafunzi wengi wanakwenda mbali, wanakwenda Mdaula, wengine wanakwenda mpaka Ubena. Sasa tulichofanya katika fedha ambazo tumetenga kwa milioni 553 tunatarajia pia kuanzisha shule mbili mpya. Tulianzisha mwaka huu tunajenga ili kuanzisha shule mpya ya Kera sekondari, lakini tunatarajia pia tuanzishe shule mbili mpya kwa bajeti ya mwakani. Shule moja itakuwa Chahua ambayo ipo katika kata ya Bulingu ambayo itasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi kutoka Chalinze sekondari. Lakini vile vile tunatarajia kuanzisha shule moja mpya katika Mandera. Mandera hakuna shule ya kata iliyopo pale, haipo katika hali nzuri. Kwa hiyo tunatarajia pia kuanzisha shule mpya ya inaitwa Rupungwi. Kwa hiyo tukiwa na hizi shule mbili za Rupungwi na ile ya pale Chahua, maana yake tutakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi. Kwa hiyo badala ya wanafunzi kukosa vyumba vya kukaa, wanafunzi watapata vyumba. Lakini Pamoja na kuanzisha huko, bado tunajenga vyumba vingine vya madarasa katika zile shule ambazo tayari mwaka huu zipo, lakini tunaamini zitahitaji kupokea wanafunzi wa ziada mwakani. Kama mwaka huu tumeweka vyumba vinne kwa kupokea wanafunzi, wakati kidato cha pili wanakaa vyumba viwili, maana yake hilo darasa watakapohama kuingia kidato cha pili kutahitajika mahitaji ya vyumba viwili. Kwa hilo tumeliangalia, maana yake ni kwamba kutakuwa na uhitaji wa vyumba vingi vya madarasa kuhakikisha wanafunzi mwakani wanaingia katika shule hizo, lakini vile vile ili kuwa na bajeti ambayo ni stable, tumeshaangalia hili la mwakani watakuwaje. Tumejaribu kuangalia takwimu hizi, pamoja na kwamba mahitaji ni mengi kuliko ni rasilimali tulizonazo, lakini tumejaribu kukidhi hasa mahitaji muhimu sana yale ya kuwapokea wanafunzi na bajeti yetu. Pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi, kwa sababu miradi iko mingi sana na wananchi wengi wanahitaji huduma hizo, lakini rasilimali ni chache. Baraza hili kama mlivyoona, waheshimiwa madiwani wengi wametoa mapendekezo ya kuboresha kidogo katika maeneo mbalimbali. Tumeweka vipaumbele vya kujenga nyumba za wakuu wa idara. Tunajua kwamba halmashauri inahitaji kuwa na wakuu wa idara kuwapa nyumba zake, lakini tunajaribu kupima kuona, je, nyumba za wakuu wa idara na wananchi lipi bora? Hii tumesema tutalifanyia kazi kuona jinsi gani ya kuboresha, kama tukaboreshe kwanza shule alafu mahitaji ya nyumba za wakuu wa idara ije baadaye. Lakini vitu vyote ni muhimu. Vitu vyote ni muhimu. Mkuu wa idara anahitaji kukaa mahali mazingira mazuri ili aweze kuwatumikia wananchi, lakini vile vile pamoja na kukaa mazingira hayo mazuri ili awatumikie wananchi, bado wananchi hao wana shida kubwa ya kuhakikisha kwamba kiu yao inafikiwa vizuri sana.
Wananchi wote.
Watarajie mafanikio mazuri, kwa sababu kama tumejikita zaidi katika huduma, kutoa huduma maeneo ya zahanati na afya, na bahati nzuri bajeti yetu tumeweka katika jengo ile mradi kukamilika na kutoa huduma, sio tu kuongeza nguvu afu jengo linaishia katikati. Tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba fedha tutapeleka maeneo ambayo miradi itakamilika na kufunguliwa kutoa huduma. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tukikusanya vizuri mapato na wananchi wakitusaidia kuziba ile mianya ya mapato, watupe ushauri, wawasiliane na sisi vizuri, basi tukikusanya mapato vizuri, basi bajeti yetu itatekelezwa vizuri kwa 100%. Kwamba mafanikio haya yatawafurahisha sana hata kuithamini serikali yetu ya awamu ya tano.